ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. أيها الأحبة، kwenye hadith iliyotoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa kwenye hii hadith anapeana bishara kwa kufikiwa sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwa amezungukwa na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa furaha anawapatia bishara masahaba zake na kuwaambia, atakum shahrun mubarak, imewajia ama imewafikia kwenu nyinyi mwezi uliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anadhihirisha furaha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan mbele ya masahaba zake. Na kwa nini asidhihirishe furaha ilhali mwezi huu yote yaliyo ndani yake ni yenye baraka na yenye khairi? Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwa furaha akiwaongelesha masahaba zake kuwaambia atakum shahrun mubarak, vile vile na mimi ndugu yenu nawabashiria kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipeana bishara pindi Ramadhani inapoingia. Ndugu zangu katika iman, atakum shahrun mubarak, imewajieni nyinyi mwezi uliobarikiwa. As-salafu salih, wema waliopita, kweli walielewa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi ambao khairi ziko nyingi sana. Ikafikia hali ya wema waliopita kwamba kwa muda wa miaka 6 au kwa muda wa miezi 6 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuanzia Rabiul Awwal mpaka Shaaban, siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan, wanamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wema waliopita kwa muda wa miezi 6 Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa walielewa na waliona kweli kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa khairi, ni mwezi ambao kama hadithi tutakapokuja kuona milango minane yote ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Kila siku katika siku ya Ramadhan ananadi malaika kwa sauti ambayo hatusikii akisema, ya baghi alkhairi sharri aqsir. Kwenye hadithi tuliyoisoma ya Abu Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakum shahrun mubarak, imewajieni mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao ndani yake kumejaa matendo mema mingi ambayo yanamridhisha na kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao Waislamu dunia nzima.
Ni mwezi ambao, ndugu zangu katika imani, mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao dunia nzima Waislamu wanafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaacha katika vyakula ambazo roho zao zinapenda, wanaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaacha katika vinywaji ambavyo wamezoea kunywa katika miezi 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao Waislamu baada ya sala za faradhi kukusanyika pamoja, vile vile wanakusanyika kwenye misikiti kwa ajili ya kusimamisha sala za sunna au qiyamul layl. Ni mwezi ambao, ndugu zangu katika iman, kwa baraka zake nyingi na khairat zake nyingi, utaona namna Waislamu wanavyoelekea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi wenye khairi nyingi, mwezi wenye baraka nyingi kama alivyobashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mwezi, ndugu zangu katika imani, wa kusamehewa wanadamu madhambi zao. Ni mwezi ambao watu wanapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ni mwezi ambao kuna baraka kwenye wakati wao, kwenye mali zao, kwenye riziki zao, kwenye siha zao. Baraka hizi zote imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa bishara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ataakum shahrun mubarak kataba Allahu alaykum siyama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kataba Allahu alaykum siyama, amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya huu mwezi ibada hii ya asiyam. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi tufattahu abwabu aljanna, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan inafunguliwa milango yote minane ya pepo. Jambo hili halipatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwamba kwa muda wa mwezi mzima inafunguliwa milango yote minane ya pepo kwa ajili yetu sisi, ndugu zangu katika imani, kwa ajili tukimbilie katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili tuweze kujitafutia zile asbab ya kuipata janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwezi milango minane yote ya pepo inafunguliwa na milango ya moto, watughlaqu abwabu aljahim, na inafunga milango ya moto yote. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watughallu fihi shayatin, na wanafungwa mashetani wote. Wanafungwa kwa ajili ya nani? Wanafungwa kwa ajili yetu. Ashaitan ambaye ndiye adui mkubwa wa mu'min, ndiye adui aliyedhihirisha uadui wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba hawa waja wako nitatumia nguvu zangu zote, nitatumia njia zangu zote katika kuwapoteza kwenye njia ya sawa. Huyu ambaye hii ndiyo hali yake ndani ya huu mwezi, mujarrad kuingia Ramadhan anafungwa, na hapa ndiyo mu'min anapata kidogo na yeye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri aliulizwa siku moja, ya Aba Sa'id, je, shetani analala? Akajibu Al-Hasan Al-Basri akisema, law nama ash-shaytan lastarahna, lau shaitani angekuwa na sifa ya kulala basi tungestarehe hata kama ni kidogo. Huyu ndiye aliyefungwa, huyu ndiye aliyetangaza uadui wake kwa mu'min. Al-Hasan ibn Salih Akieleza uadui wa huyu aliyefungwa na hila zake na njia zake za kumghuri mwanadamu, asema inna shaitana la yaftahu lil'abdi 99 baban min alkhair yuridu biha baban min alshar. Akieleza njia za shaitani ambaye amefungwa, ambaye tuko na uwezo sahihi wa kukimbilia zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunahisi uwepesi katika ibada. Huyu shaitani asema Al-Hasan ibn Salih kwamba shaitani anaweza kumfungulia mu'min milango 99 ya khairi. Milango ngapi? 99 ya khairi, lakini hataki uende kwenye ile khairi. Anataka nini? Anataka hiyo mlango mmoja wa shari uliobaki akuingize ndani yake, akupambie khairi nyingi, ukikaribia katika hiyo khairi akupelekee mahali anapopataka. Huyu ndiye aliyefungwa, ndugu zangu. Abu Hazim Salama ibn Dinar, siku moja huyu mwema au katika wema waliopita aliingia msikitini. Angalia hatari ya huyu shaitan ambaye amefungwa. Angalia namna tunapata utulivu kidogo wa sisi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ameingia msikitini Abu Hazim, shaitani akaanza kumletea wasiwasi. Mwema, mtu wa khairi, anamjia shaitani na kumwambia innaka qad ahdathta ba'da wudhuik. Alimjia huyu mwema baada ya kuingia kwa msikiti, anamwambia hakika yako wewe umepata hadath, yani hauna wudhu. Baada ya kutawadha ukapata hadath, hauna wudhu. Angalia mwema huyu aliyemwelewa shaitan na vitimbi na vituko za shaitan, anamwambia waqad balagha hadha min nushik, waqad balagha hadha min nushik, ewe shaitan, umefika katika kunipea nasiha mzuri kama hii. Hadha huwa shaitan, hajaacha wema na hajaacha vile vile hata wale waovu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watughallu fihi shaitan, kwenye huu mwezi ashaitan anafungwa. Mwanadamu anakuwa ni mwepesi katika kukimbilia kwenye khairi, moyo wake inafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, moyo wake inafungamana na ibada. Angalia kutoka jana baada al-maghrib, moyo wako tayari ishaanza kubadilika, imani yako tayari ishaanza kupanda. Wataka kusoma Qur'ani kwa wingi, wataka kufanya ibada kwa wingi. Sababu gani? Adui yako tayari amefungwa. Moyo unataka kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watughallu fihi shayatin fihi laylatun khayrun min alf shahr, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika huu mwezi kuna usiku mmoja peke yake. Huu usiku ni bora kuliko usiku 1000. Bimaana akiafikiwa Muislamu kwenye huu usiku mmoja kuwa katika ibada, anaandikiwa alikuwa kwenye ibada kwa muda wa miaka elfu, kwa muda wa miezi 1000, sawa na miaka 88. Khairi hii haipatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hurima khairaha faqad hurim, mwenye ambaye atanyimwa khairi hizi zilizo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, huyu kwa hakika amenyimwa khairi. Ni mwezi ambao kuna bishara nyingi ndugu zangu, mwezi uliobarikiwa, mwezi ambao imefaradhishwa ndani yake ibada ya saum, mwezi ambao inafunguliwa milango yote ya pepo, mwezi ambao inafungwa milango ya moto, mwezi ambao anafungwa sheitani, Mwezi ambao kuna usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Hadithi ya pili, ndugu zangu katika iman, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile akiitoa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini asema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, ikiwa au ikiingia usiku wa kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, angalia hali namna inavyobadilika kabla ya Ramadhan na baada ya kuingia Ramadhan. Angalia sifa gani Ramadhan inakuja nayo, angalia ni baraka gani na khairi gani inakuletea ayuha almu'min. Idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan suffidat ash-shayatin, wanafunga mashaitani. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa maradatul jinn, wa maradatu aljinn, na wale majini ambao wako na shari zaidi kwa watu, si majini wa kawaida. Maradatul jinn, wale waovu, wale ambao wako na uadui zaidi kwa Muislamu, wanafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada al-maghrib, kuingia mubashara Ramadhan, hii ndio hali yao, ash-shaytan wa maradatul jinn. Hawa wote wenye kumsababishia Muislamu kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mbali na ibada zake, kuwa mbali na kitabu chake Al-Quran Al-Karim, hawa wanafungwa mujarrad kuingia Ramadhan. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghulliqat abwabu an-nar, na inafungwa milango yote ya moto. Falam yuftah minha babun, baada ya kufungwa milango ya moto, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam yuftah minha babun, ikishafungwa hakuna mlango wowote inafunguliwa katika milango ya moto. Allahu akbar! Kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya milango ya moto kufungwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani wote hakuna katika moto inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Waislamu na waumini ambao watatolewa katika moto watakuwa ni wengi ndani ya Ramadhani. Wale ambao wataepushiwa wasiukaribie moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhani watakuwa ni wengi sana. Itafunguliwa milango ya pepo na haitawahi kufungwa kutoka kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka siku ya mwisho ya Ramadhani. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafutihat abwabu aljanna, na inafunguliwa milango yote minane ya pepo. Falam yughlaq minha babun, inafunguliwa milango yote minane ya pepo kutoka Ramadhani ya kwanza, na wala haitawahi kufungwa mlango wowote wa pepo mpaka Ramadhani iishe. Hii vile vile ni ishara ya kwamba wengi katika waumini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wataingizwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wanaoitaka janna ya Allah? Wako wapi ambao wanaweza kumwonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa nafsi zao kwamba kweli wanaitaka janna yake kwa kufanya amali njema ambazo zitawaingiza na kuwakurubisha katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wako wapi wanaitaka janna ya Allah? Ndugu zangu, hii ndiyo wakati, hii ndiyo fursa ya kuonyesha ukweli wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi ambao milango ya pepo yote minane imefunguliwa kwa ajili yako, mwezi ambao umefanyiwa rahisi huyu ambaye aliyekuwa na kusumbua sheitani kwa muda wa miezi 11 amefungwa. Mwenyezi Mungu amekufanyia rahisi, Amekufungulia milango ya pepo yote, adui yako amemfunga. Uko wapi wewe unaitaka janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha tukimalizia, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayunada munadin, na anaita mwenye kuita kwa sauti ambayo hatusikii sisi, anaita malaika kwenye kila siku ya Ramadhan. Anasema nini kwa kuita? Anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe ambaye unaitakia nafsi yako khairi, anakwambia njoo. Ewe ambaye waonyesha unataka janna ya Allah, unataka radhi za Allah, huyu mwenye kunadi kila siku anakwambia ya baghi alkhairi, ewe ambaye unaitakia nafsi yako khairi, huu ndio wakati, aqbil, njoo kwangu mimi, usichelewe, sare, kimbia, sabiq, shindana katika khairi. Angalia watu waliokuzunguka ambao wanatafuta janna ya Allah, sabiquhum, shindana na wao. Mwenye ambaye anasoma Qur'ani kwa wingi, naam, shindana na yeye. Ni juzuu 5 anasoma kwa siku, shinde juzuu 10 soma. Anasoma juzuu 15 kwa siku, mshinde, soma juzuu 20 kwa kadri utakavyoweza. Hii amali ya khair, uwe mstari wa kwanza, uwe ni mwepesi katika mlango wa kushindana na watu kwenye khairi. Kwani kuna malaika wamewekwa special kila usiku, wanasema ya baghi alkhairi aqbil, wanakuongelesha wewe, waonyeshe malaika kama hawa ukweli wa nafsi yako, kwamba ukiitwa, ukipewa njaa, unaitikia mwito kama huu. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ya baghi sharri aqsir, ewe ambaye unayejitakia nafsi yako shari, punguza, wachana na shari, kwani tuko kwenye mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameinua daraja yake. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa kukithirisha kusoma Qur'ani kwa wingi, mwezi wa kukithirisha dua kwa wingi, mwezi wa kukithirisha at-tauba kwa wingi, mwezi wa kukithirisha amali ambazo zitakupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.